Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, hello, mambo vipi watazamaji wa Kasaco Media? Unaambia kwamba hii hapa ni mtaani kwenu. Lazima upate kujua kwamba master wako anaishi vipi na ni kitu gani kinachoendelea. Ila asante kwa ambao umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco Media ili mradi kupata update zetu kila siku inaitwa leo. Siku ya leo au mchana wa leo nimekuletea moja kati ya watu ambao wapo trending mpaka right now, ili mradi tuende kupiga mastori nayo upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. So mwingine ni Lilian Queen. Vipi mami?
Fresh.
Uko poa?
Barida kaka.
Kama naona umewaka
Kawaida. Thank you.
kama kawaida yako au vipi?
Of course.
Of course.
Yeah.
Okay, labda watazamaji wa Kasaco Media wangetaka kujua kwa majina ya nyumbani unaitwa nani?
Yeah, mi jina ni hiyo hiyo tu, Lilian Shabani.
Lilian Shabani.
Yeah.
Kutoka Lilian Shabani mpaka kuitwa Lilian Queen, ni kitu gani kilichohusika hapo kati?
Yeah, mi niseme ni kulingana na kazi ambazo nafanya. So, unajua sasa hivi maisha ya queen, kila mtu sasa hivi ashakuwa queen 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 queen. Ila nashukuru God ka bless. Yaani kwenye swala la Lilian Camp kidogo mimi namba 1.
Uwe namba moja.
Barida.
Hivi tunapozungumzia swala la uqueen au sio? Hivi labda kwa yule ambaye labda hajaelewa, wewe unataka kumaanisha nini kwenye jina lako?
Yeah, mi niseme tu ni kulingana na matukio. Maana sasa hivi tunaishi kwa kuiga. Mimi niliingia kwenye kazi ya udensa, kufika pale wakasema ndio utakuwa queen wetu. Na mimi nikaishi na hiyo hiyo queen hivyo. Nikakimbiza ndinga, kwani kuna ubaya?
Au sio?
Barida.
Okay, by the way mpaka sasa hivi ulikuwa dancer for the first mara ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi udensa nafikiri kwamba udensi tena au vipi? Unajihusisha na kitu gani labda?
Ya, mimi niseme sasa hivi mimi niseme nimeasu sana mpaka niitwe Lilian Queen, nimeasu. Kweli nimeingia kwenye udensa, kwenye kupresent kama hivyo wewe naweza. Kwa nisha present Queen video hivyo hivyo. Kwa mimi hakunaga mkate wangu mbele ya chai. Ndio kama hivyo.
Kwa kazi yoyote ikija mbele yako unapiga kazi.
Ndio hivyo. Kwa hiyo usishangae nipo kimya tena ukaja kuniona kwenye dance, usishangae sana. Mshiko kwanza, si unajua tena maisha.
Pesa kwanza. By the way, for the first mara ya kwanza sawa, ukafanya kazi ya video vixen au vipi? Ilikuwa labda ni talent yako au ni kitu ambacho ulichofanya kwa sababu tu ili mradi unataka ulipe maokoto?
Ya, mi kidogo cha Queen Vixen niliona kidogo kina mshiko mkubwa kabisa na ndio maana nilifanya, ila sikufanya eti ndio talent yangu, no. Talent yangu mimi ilikuwa tu niwe dancer kabisa, ila naona sasa hivi mimi najihusisha na mambo mengi, ni kulingana tu na mazingira ya pesa, si unajua tena moja mitatu. Ndio kama hivyo.
Okay, sometimes hivi nakuchukua muda gani? Sometimes labda kuna yale matukio ambayo labda yanatokea tokea, sometimes unasikia Lilian Queen sijui vitu gani, si mambo gani, mpaka kuna kuwapo training mpaka sasa hivi au sio? Si hivi unahisi ni kwa nini sometimes unakuwa training sana katika kile ambacho unachokifanya?
Ya, mimi niseme cha kwanza shida ni cha kwanza niseme ni confidence, kujiamini. Maana Lilian Queen ni mtu ambaye anajiamini kwa kila jambo. Kwa zinaweza ikatokea mpaka niitwe Lilian Queen, nimepitia mengi kweli, changamoto ni nyingi bro. Kwa hiyo niseme mpaka niitwe hivi da, kuna sababu, maana hizi tu mtu akakurupuka from nowhere awe on trending mara moja, amna. Lazima kuwe chanzo na mazumuni na nia ni nini. Ndio kama hivyo.
Hivi labda ni kitu gani ambacho labda unahisi labda ni sahihi kwa upande wako ambacho kinachokufanya kila siku unazidi kupiga matukio ili mradi uzidi kuwa training? Ni kitu gani?
Aya, mimi niseme kidogo kitu ni kulingana na hizi kikikiki za kambini. Ya, ndio kama hivyo.
Kiki za kampeni.
Za kambini.
Hivi kwa haraka haraka tukikuita Mwijaku wewe utakataa au vipi?
Tuifanyeje labda?
Yaani kwa haraka haraka watu waseme kwamba Lilian Queen ni kama Mwijaku, wewe unakataa?
Lazima nikatae. Sasa wewe unaniambiaje kitu ambacho mimi sina?
Kitu ambacho wewe huna.
Ndio kama hivyo.
Okay, by the way, for the first mara ya kwanza kabisa, sawa, ulionekana kwamba umepost by the way kwamba ulivyopost ukazungumzia kuhusiana na wasanii wa hapa nyumbani kwetu kutokana na matukio jinsi ambavyo wanavyozidi kuyafanya, au sio? For the first ulivyopost ile pale, unajua ukiposti kitu afu ukizungumzia wasanii ni watu ambao wapo training sana. Hivi labda hamna changamoto yoyote ambayo labda ishai kujitokeza kutokana na jinsi ambavyo unavyopost nini vitu kama na hivyo unavyozungumza?
Ya, mimi niseme changamoto ipo, maana sasa hivi naona kwa upande wangu ni kama jau, maana nikipita mtaani kila mtu Lilian Queen, Lilian Queen. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Kwa inawezekana nimeongea vile niliongea ni kulingana na maana wasanii wengi kabisa hapa kambini wanakata tamaa kulingana tu na comment za mshabiki wake. Yaani mshabiki wako fulani tu ka comment vibaya, sijui wewe hujui kuimba, sijui moja mbili tatu, hujiachie tu ponga imeisha. Na hapo umepita tu umezima. So really. Kwa hiyo niseme msanii sasa hivi naona camp sasa hivi inaishi kwa drama. Kwa hiyo wasanii wengi sasa hivi wanafanya mbinu, wakiona kwa washazima wanapitia kwanza kwa Lilian Queen, kwa sababu sasa hivi naona kama naishi maisha ya ugigi. Ya ugigi kabisa. Maana wasanii wengi wakija, yeye nataka kiki moja mtoto Lilian Queen ili tupitie kwako tukupushi tuonekane hata tuna mahusiano, kumbe hatuna, ili mradi tu aachie kitu chake.
Kwa hiyo ishawahi kutokeaga labda msanii mmoja akakufuata akamwambia bwana tutengeneze kiki?
Ya, mimi niseme hiyo sio mimi lazima. Na isitoshe tu yetu siendi kwanza vya mbali. Sasa hivi kuna Iluximani, kuna Frank, kuna Sad Brown. Wote hao wameingia kwenye 18 za Lilian Queen. Sasa unaona nini kama sio kiki? Mimi niseme tu ni kiki.
For the first umepiga story na Frank akadai na akasema kwamba mlikuwa mpo kwenye mahusiano na mpaka sasa hivi bado mpo kwenye mahusiano. Hicho kitu kina kweli ndani yake au ndio hiyo hiyo kiki ambayo unaizungumzia wewe?
Mimi niseme kidogo kuhusu upande wa nani labda. Maana kulia.
Yani.
Yeah.
Okay, tumepiga story na Frank by the way, for the first kabisa mara ya kwanza akasema na kadai kwamba wewe ni demu wake, vitu kama na hivyo, na tusubiri ndoa, au sio? Lakini mpaka right now umedai na kusema kwamba labda Frank ilikuwa ni kiki. Hii kitu imekaaje hapo?
Ya, mimi niseme kiupande wangu sometimes naweza nikasema ni kiki au sio kiki kulingana na ni kweli Frank sio mimi na yeye tuna mahusiano, ila huo uhusiano nahisi ni wa muda mrefu. Kwa zilitokea tu bahati mbaya tu watu wakawa wamejua, tukaweka public, ila tulikuwa tunataka kuweka public. Ila msishangae tena Lilian Queen sasa hivi mnasikia Lilian Queen katoka na Balenciaga. Kwa hiyo mtaona nini kama ile ya Frank sio kiki? Si mtakujua tu hamna, hii hapa itakuwa ni kiki, mnapuuzia ndio kama hivyo.
Lakini ulidai na kusema kwamba ameingia kwenye 18 zako. Hii kitu imekaaje hii?
Ya, yawezekana nimeongea hivyo. Si unajua mtoto wa mama mkwe ule amenielewa kinoma yani. Kawaida yake ameamua kupenda boga na ua lote.
Walote.
Kama kawa.
Okay, by the way kuna hii hapa nyingine, sawa, ulikuwa umeolewa. So changamoto za ndoa zimetokea vitu kama na hivyo, umerudi nyumbani, upo home, au sio? Haijapita wiki moja tayari umetangaza tena mahusiano mapya. Hii ni kwa nini sometimes inakuwa ipo hivyo?
Ya, mimi niseme naona kuna matukio yanajitokeza, maana niliolewa kweli, nikarudi dakika mbili. Kukajitokeza sijui na penzi jipya tena masuala sijui Luximani anadai sijui Lilian Queen ni mpenzi wake au ni mke wake, naye ndoa hivyo hivyo. Sasa mimi naona tu Kempo sasa hivi tunaishi kwa drama. Maana haiwezekani kabisa mimi Lilian Queen mtu mmoja, watu kama nne, wote wananiongelelea mimi mpenzi, mimi mpenzi. Sasa mimi niende wapi? Na ndio maana sometimes naongea tu yote ni kiki. Maana siamini mtu hata huyu kwenye maisha yangu. Ndio kama hivyo.
Hebu fanya kama unawaambia hivi, mpenzi wako ni yupi ambaye labda ambao upo naye kwenye mahusiano mpaka sasa hivi?
Ya, mimi niseme tu ni Frank, wengine wote kaushia, sio shida zangu.
Ni Frank ndio ambaye upo naye kwenye mahusiano.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tusubiri ndoa.
Ya, ndio hivi soon, hivi soon kabisa.
Lakini baada hapo mlivyosema kwamba mnatangaza ndoa na mnakwenda kuoana, au sio? So kuna picha pia zilikuwa zipo trending wewe pamoja na Iluxman. For the first labda ya kuletea shida kwenye mahusiano yako.
Ya, shida ilitokea lakini lazima elewe. Ushaamua kwa yani kupenda mtu mwenye brand lazima tukubaliane na matokeo. Kwa hiyo niseme ile mimi na Lux sio kwamba tuna uhusiano. Sema kuna kazi tu tulishuti naye ngoma fulani hivi tunaiandaa, nikaonekana kama kuna Vincent kwenye ngoma yake. Cause kabla ya kuposti ile ngoma nilikuwa nimemshauri hapa kama kutengeneza kiki bro, maisha yaendi. Ndo akaamua atafanyaje, na ndio maana akaona afanye kiki atengeneze jambo fulani ili mradi mashabiki wajue, iweje Luximani na Lilian Queen wao wapenzi, inategemeaje na wakati Lilian Queen ana mtu fulani moja mbili tatu. Ndio kama hivyo. Sasa niseme tu zile ni kiki. Anaweka mashabiki zake pay attention ili wajue, siku akiposti wanajua kumbe kuna ngoma fulani walikuwa wanaiandaa. Na najua juzi kati hapa aliposti sijui audio yake sijui ni My Baby. Sasa yawezekana kwenye ile ngoma mimi ni Queen Vincent. Sasa ile ngoma inazungumzia My Baby. Sasa mimi ndo baby wake kwenye ngoma, sio ki serious kivile, ki live. So real.
Hivi labda sometimes mtu akitamani kwamba labda atengeneze kiki na andae kama shilingi ngapi hivi?
Ya, mimi kidogo kwa upande wangu ni jau, maana kuna muda nafanya tu wema. Si unajua kwa support wasanii wetu wa kambini. Ndo kama hivyo.
Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo unazozidi kukutana nazo kutokana na jinsi ambavyo skendo unazozidi kuzitengeneza kwa online au sio, au huko mtandaoni. Hivi labda uhisi labda inaweza kukuletea matatizo katika maisha ya baadaye, vitu kama na hivyo. Unajua sometimes wewe ni mtoto wa kike alafu unaweza ukaja ukawa na familia, vitu kama na hivyo, alafu wanao wakawa na wanacheki nini matukio mama ya mzazi wao. Hivi hujai kufikiria labda kitu kama na hicho?
Mimi kufikiria na sishafikiria, ila tu bro. Hivi unafikiria tu mambo yote ninayoyafanya hayatakuwa na mwisho. Yaani hapa unaambiwa kila kitu ambacho kina mwanzo kina mwisho wake. Na mimi tu yataisha. Hivi soon tu na mimi yataisha. Maana sasa hivi nataka nifanye kazi yangu kabisa binafsi. Na hiyo kazi nitaweka mkataba, ndio kufanyiwa interview yoyote ile kabisa hakuna. Sasa hivi soon tu hapa mwezi wa 5 naanza hiyo kazi. Cause niseme tu ataisha. Shida ni kamdomo ndo kananipoza. Si unajua moja mitatu.
Kamdomo.
Kamdomo.
Au sio?
Barida.
Kwa kujutia kupo lakini.
Kujutia lazima, maana naona mashabiki zangu comment huko chini ni hatari. Sasa watu wa Marekani. Da.
Kwa unafanya kitu ambacho unachojua kabisa hichi nafanya lakini nitakuja nijutie.
Unajua shida ni moja. Naweza nikasema eti nitajutia, lakini mimi kwenye maisha yangu yani niseme maumivu ambayo mimi nayapitiaga inanifanyaga kweli nijifunze mengi. Na kwenye kujifunza ndo najua yani mazuri yani mabaya. Kweli mimi naongea mpaka nisababishe sasa hivi watu wananiongelea mtaani, nimeaso sana. Na isitoshe niseme comment nyingi za mashabiki kidogo zinakera. Maana mimi kila interview napekuaga nasoma tu comment. Yaani ukiangalia comment sasa hivi mule ningekuwa sina kabisa. Ingekuwa tu kuongelewa duniani ndo kufa. Na hisi na mimi ningekuwa namba 1 kwenye hiyo list. Maana comment nyingi, wa moja eti mtoto vipi, ana wazazi. Mwingine mbona hajatulia? Mwingine eti mbona ni cha wote, mara kwa huyu mara kwa huyu. Shida anashindwa kuelewa kama kambini ni nchi ya drama 1 2 3. Na niseme tu mimi kweli yani sikatai tamaa kwenye maisha yangu. Iweje tu shabiki wangu fulani tu ani comment vibaya afu mimi nikate tamaa tu from nowhere. No, yani hiyo kitu haitokei kwenye maisha yangu. So really. Maana hao mashabiki hao, kwa sababu mtu akijamulia kwa mwanasanaa yoyote ule, kubalia, yani kubali tu na matokeo. Kuna gama mazuri mabaya, kubaliana nayo. Sio tu akakuponda eti vipi, wewe sio mzuri, nini na nini. Na wakati unajikubali wewe piskali, afu tu ukisikia wewe sio piskali nini 1 2 3, wewe ni Paskali hujazaa 1 2 3, unakata tamaa. Yani hapo utakuwa umefeli. Yani utofikia malengo kabisa.
Okay, kwa wale labda ambao labda ni wageni for the first mara ya kwanza utazamaji wa Kasaco Media kukuona kwenye media yetu, au sio? Wasukijua kwa Lilian Queen ni kitu gani au wewe ni mtu wa design gani?
Ya, mimi niseme ni mtu kwanza ambaye ana confidence, yani cha kwanza najiamini. Cha pili sikatagi tamaa from nowhere tu. Unanikujia from nowhere tu ile alikuwa hivi na hivi. Sikatagi tamaa. Na kabla ya kufanya jambo nafikiriaga. So tunakurupuka from nowhere, no. Kwa hiyo niseme hivyo kwanza ni vitu vya utofauti ambavyo Lilian Queen nakuaga navyo kwenye maisha yangu. Ndio kama hivyo.
Okay, kuna ile sometimes waga unazungumzaga au unapenda sana kuzungumza kwamba wewe ni brand, au sio? Labda kwa wale wasiojua nini maana brand, hebu fanya kama unawajuza nini maana brand.
Ya, mimi niseme kwa upande wangu mimi sijawahi kujisifu mimi ni brandi kivile. Maana watu wana yani niseme tu sifa za kujisifu mtu mwenyewe nijisifu eti mimi ni brand so real. Maana sifa ya mtu kujisifu haiendagi mbali. Bora kwanza usifie na watu, ule mtoto wa watu anakwaga tulia 1 2 3 hivi na hivi, hiyo sifa itaenda mbali. Lakini mimi mwenyewe nianze leo kwa ushigenge. Leo niende sijui kwa Shani mama brand, sijui eti leo sijui mimi ni brand na unikubali tu mimi ni brand. Brand kwa lipi? Brand na wakati na kibuku jelo mfukoni. Brand gani sasa hivi?
Okay, kuna hii kauli ambayo sometimes watu wanapenda sana kuizungumza. Ukiona unajua kila kitu, jua kwamba umechoka kufikiria. Wewe unaamini katika hilo?
Ya, mimi niseme lisemalo lipo na kama lipo basi nakuja, wezekana niseme niweke tu 50% sio 100 kwa hilo jambo.
Okay, kwa hapa nyumbani kwetu, hivi ni msanii gani ambaye labda akitamani afanye kazi na wewe ambaye wewe huwezi kufanya kazi naye?
Msanii fulani. Da. Kidogo ni jao, maana mimi wasifagiliwi wasanii wa kambini.
Fagilia.
Kabisa yani. Yaani mtu ambaye namuona from nowhere yule kumguu yule pale anaenda store, amna, sifagilizi. Labda lengo langu mimi ni kumsupport tu basi. Lakini kufagilia tu mfanye naye kazi nifikirie tu kwenye akili yangu mimi. No, labda aje Mondi wa Tandale hapo fresh barida na kimbiza kama
Mondi wa Tandale. Bwana, kama jinsi nilivyokujuza, huyo hapa ni Lilian Queen, tumekwenda kupiga naye mastori mradi upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Unaambia kwamba hii hapa ni mtaani kwetu, lazima master wako ambao wapo training upate kujua kwamba mastori zao na upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco Media mpaka sasa hivi.
Ya, mimi niseme napenda sana, mzidi kunisupport, vile vile mashabiki zangu wazidi kunisupport, na niseme tu mimi napendaga wanaonipenda, wasionipenda kazi wanayo. Na vile vile kama kunichukia ndawa endelee kunywa dozi. Mimi niko hapa tu nawapimia maji upo. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili waweze kudondosha comments kwenye Kasaco TV. Bye bye, nimemaliza.
Tumalizie sasa na hii nyingine ya kizushi ya mwisho kabisa, au sio? Kwenye simu sometimes ukipigiwa simu huwa kuna neno unaanzaga nalo, halo. Hivi ile halo waga na maana gani?
Mimi sometime mimi nikipigiwa simu sitikagi kwanza mimi. Kama wewe uliyenipigia hujaanzisha hiyo halo, mimi huwezi ukasikia halo yangu kabisa yani. Ndio.
Hujawahi kufikiriaga nini maana halo?
Yani sijawahi kabisa.
Basi poa. Bwana, kama jinsi nilivyokuambia. Bwana, niite Mr. Timberland, watu waone wanapenda sana kuniita hivyo, au sio? Ila sema nini? Asante kwa kwamba tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco Media ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa Leo. Kwenye kamera ni Mr. Sele. Goodbye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.